Have you ever found yourself outgrowing someone you deeply loved?
Outgrowing someone I deeply love.
Yeah. Yeah. Because in the process of discovery, in the process of healing, things need to change. Otherwise, you just go back to doing the same shit over and over again.
Okay, in that context, yes.
Yeah. So what was that like, outgrowing somebody that you really, really love? And this could be somebody close, could be family, could be friends. We can outgrow friends too. And we still love them.
Kuna nyingine zilikuwa cringe.
Cringe kivipi?
Ah, I figure we are very years apart. Cringe is when you see, kwa mfano, mtu akapost picha yako ya 2014 huko, you did some awkward pose. There is that reaction you have, you're like, "Ugh." Yeah. Some of them were that, outgrowing them, because who was I then to think this?
Can you think of one person specifically? You don't have to mention them.
Yeah, I can. I am.
And what did outgrowing them mean to you?
It really meant grace. Kwamba if I did outgrow them, nina umuhimu wa kujipa nafasi ya kujiequip na kujifunza na kujiweka mahali nisikutane na aina hii ya mtu dressed in another person's name or figure or gender.
And what was the thing that indicated that you needed to outgrow them?
Kwa sababu sikupenda yule mtu aliyeruhusu kwanza hiyo connection.
That version of Lisa.
Yes, that version of Lisa. Because let's be real, as much as sometimes to outgrow people, friendship, relationships, it's hard. Lakini pia unatakiwa ujihold yourself accountable. Because the version of me that allowed certain people, kwa mfano, there is a certain point in my life I didn't realize kwamba I have a gift. And every time I would cry my balls, my eyes out. Why? Kwa nini amekuja katika maisha yangu? Kanitumia. Kaniacha. Unaona, whether it's friendship au nini. Unajua ya?
Yeah.
I would like, itaniuma. I was there for them when they were at the pits, they were at the lowest. Because I didn't understand then, but I understand now, ni kwamba my gift was smaku. Wakija kwangu, I indicate them where the cross is because I'm not Jesus. Kwa sababu I used to attract hata marafiki, nature ya watu ambao nilikuwepo nao karibu, ni walikuwa wanapenda kuwepo kwenye maisha yangu kwa sababu kuna vitu wanapitia. So there is something I would give them and it will make them whole. And when they are whole, they will go. Nilivyokuja ku outgrow that, nikaweza kuelewa kwamba of course they were not kwenye position ya kufanya maamuzi ya kwamba kweli nina nia thabiti ya kuwa kwenye maisha ya Lisa, because they were at their lowest. Now that they are whole, they know where they want to go. They know who they want to be with. Kwa that realization alone inifanya ni realize kwamba oh, so kwamba hawa watu pia ni wabaya, ni kwa sababu mi pia nilikuwa nimejiposition kwenye eneo ambalo sijajitambua, naweza nikasema. Kwa hiyo sisemi kwamba wale wote nilio outgrow sababu ilikuwa ni wao, saa zingine sababu ilikuwa ni mimi. Kwamba this version haikuwa hivi. Huyu mtu ilitakiwa niwe na mahusiano naye mpaka hapa.
Bas.
Basi.
They were supposed to be there for a season.
Yeah, they are supposed to be there for a season. And sometimes good people are supposed to be there for a season. Kabisa kabisa. Kuna marafiki mimi niliwapata walikuwa wazuri sana kwangu. Lakini ilivyofika mahali ilicut and I was like, sawa, they have served their time and I don't think I need them anymore. Umeona?
Sawa sawa.
Good, good. Basi basi. Hatuna tena ties, no bad blood, lakini ni kwa sababu tu muda.
Sawa.
Mi waga nawaambia watu, hata ukienda msibani, hata kama ni vipi, usilale sana. Lala siku ya kwanza, siku ya pili umeshawa nani, ondoka, because the more you stay sasa wanatakiwa kukufikiria atakula nini mchana, atakula nini jioni. So you need to know where to like I go.
Since we're reminiscing about the past, what thing did you believe in 5, 10 years ago ambayo sasa hivi ukifikiria unajicheka? You're like, ah, sir.
I used to believe I would marry young.
And
You are young.
I know.
Yeah.
I know. Younger.
What's younger?
Younger, yani ningefanyaje sijui niseme. Yani nilikuwa naamini mimi maisha yatanijia chap chap. Yani kama ni ndoa itakuja tatiki. Kama ni biashara itakuja tatiki. Kama ni nini itakuja itatiki. Sorry, I have very multiple characters in my head. They play a lot so that sometimes I can really force them to stay in, they come out. So yeah. Kwa hiyo right now kuna vitu nikikumbuka nikiangalia nacheka. Nacheka because like wewe ulikuwa hujui kama unahitaji stamina. Ulikuwa hujui kama unahitaji ujifunze vitu. Did you think you need to align yourself for certain things? Because sometimes hata mtoto huwezi ukampa vitu ukamoverdose hata kama unasema anatakiwa kula.